Karibu sana katika Gospel Stories Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka 2023 kuweza kuzifahamu kwa uzuri sana. Niko hapa kwa ajili yako. Na stori ya kwanza naanza na Sifael Mwabuka, kijana ambaye kachakarika kwelikweli kwenye gemu hii ya muziki wa Injili kutokea jiji la Mbeya mpaka Dar es Salaam. Alitambulika na Heri Lawama, ilitembea kwelikweli na watu wakaweza kumjua kwa sehemu kubwa sana. Baada ya kuanza kuuza kazi zake kwa wasambazaji, akaanza kuiona neema kubwa sana katika muziki wa Injili. Albamu yake ya kwanza ilimpatia pesa, ikampa nguvu ya kuweza kuendelea mbele zaidi. Kumbukumbu zangu nzuri zinanikumbusha kwamba aliikabidhi kwa Msama Promotion albamu kama albamu yote, akachukua mzigo wake. Mimi mwenyewe nilikuwa shahidi namba moja na nikaushuhudia mzigo. Mzigo ukachukuliwa, kijana maisha yakaanzia hapo. Sasa hivi mabadiliko ni makubwa, mziki umeaminia kwenye digital. So kule kwenye digital yuko vizuri kwa sababu ya mauzo ya kazi zake. Unapotaja jina la Sifael Mwabuka, yuko top katika wale waimbaji ambao wanauza sana kazi, wanatazamwa sana, streams nyingi sana, Sifael Mwabuka. Sasa siku hadi siku ameendelea kuachilia kazi, na leo hii anazungumzia namna ambavyo ameendelea kuwa na mikakati ya uachiaji wa kazi siku hadi siku mtandaoni.
Ninashukuru sana kwa mashabiki zangu wote ambao wanaendelea kufuatia chaneli yangu Sifael Mwabuka Official. Niseme mimi bado naendelea kama Mungu alivyonijalia nafasi ya kuendelea kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Mimi nimekuwa kila wakati naachia kazi mpya. Kikubwa tu ni mashabiki kuendelea kufollow tu channel yangu Sifael Mwabuka na kusubscribe. Na hata sasa leo nimeachia kazi mpya inaitwa Bado Nakumbuka Nisaidie. Nimetambua uweza wa Mungu jinsi aliyotenda, watumishi walimuita na aliitika na alishuka toka moto akakutana nao. Tangia utoto wangu nimeshuhudia matendo makuu ya Mungu. Na hata sisi na hata sasa nasema hata mimi nakumbuka bado kwamba vile aliyotenda. Leo nahitaji msaada wa Mungu katika maisha yangu. Hata pengine wewe na wewe anayenisikiliza wakati huu, hakuna ambaye atambui ukuu wa Mungu tangia utoto, toka tumezaliwa tunasikia habari zake njema kwamba anaweza na anaweza akafanya na akaweza akatuvusha na akabadilisha mambo. Ndio wimbo mpya ambao nimeachia hivi soon, lakini before huo tu nimeachia, tumetoka kuachia nyimbo hapo collab na Kisusu. Before hapo tumetoka kuachia nyimbo collab na BONIPHACE Mwaitege. Before hapo tumetoka kuachia nyimbo inaitwa Vumilia Bado Kidogo chini ya management kutoka America inaitwa Liza, na tunaendelea kufanya process kuhakikisha kwamba video inakuwa hewani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, bado nyimbo ni nyingi sana, zaidi ya sana. Ipo Baba Ninakuhitaji, Nimesikia Usikie Ombi Langu, ni nyimbo nyingi bado naendelea, na hata hivi soon kesho pengine naachia tena nyimbo inaitwa Umetenda Maajabu. Nimekuwa na nyimbo nyingi nyingi, sikai nazo mimi kwa sababu nataka ziwahudumie watu. Wakati uliokubalika nasema ni sasa, tusingoje kesho, tujipange kwamba wakati ambao watu watatazama zaidi pengine whatever. Hapana, mimi naachia nyimbo hata itazame na watu wawili, nitashukuru Mungu kwa sababu ndio Mungu aliyowakusudia kuhakikisha kwamba wanabarikiwa. Mungu akubariki sana BONIPHACE MAGUPA. Mungu akubariki sana. Heri ya Pasaka ambayo tunaendea, tuko pamoja na asante kwa time hii. Ninakushukuru sana ndugu yangu. Mungu wa mbinguni akukumbuke na abariki kazi ya mikono yako. Amen.
Alright, kila unapokuwa unaingia kwenye YouTube channel lazima utakutana na jina la Sifael Mwabuka, aidha kashirikishwa ama kashirikisha ama yeye mwenyewe ameachia kazi, na hili zoezi limekuwa la kasi sana. Amesema sasa hivi ni kazi juu ya kazi, hata akipata mtazamaji mmoja tu, yeye kwake ni mradi tu injili iweze kwenda mbele zaidi. Okay.